Shukran, shukran, shukran. Asante sana, asante sana. Reer Bodhai, salamu alaikum. Saitin wasalamatin. Haye, manta wa manta. Leo ni leo na tumefurahi sana kuwa hapa. Kwanza leo tumefurahi sana kuja hapa. Tunataka kuwashukuru wageni ambao wamekuja na sisi. Chairman wa KENHA ambaye yuko hapa leo, Bwana Wangai Ndirangu, na chairman wa NLC ambaye yuko hapa, DG NLC, DG wa LAPSSET na acting DG wa KENHA pia yuko hapa leo, na tunawakaribisha sana hapa Bodhai. Tuko na wazee ambao wamekuja kutoka Garissa pia kujumuika na nyinyi watu wa Bodhai, na ningependa kuwajulisha iko mzee Mahamud Adon, Mahmud Adon ambaye yuko hapa. Tuko na mzee Gabo Wera, mzee Gabo Wera yuko pale pia anawasalimia. Tuko na mzee Haji Buro Abdi, sijui kama mnamjua mzee, yuko hapa. Mzee Kamil, mashallah. Tuko na mzee Yusuf Abdile, alaikum salam. Na tuko na si mzee sana lakini anafaa kuitwa mzee pia, Kalon, nimemwona hapa, sijui kama mnamfahamu. Kalon pia yuko hapa. Tumefurahi sana vile wazee na wamama wa Bodhai walivyoongea leo, na tumesikia ujumbe wao, na kwa sababu ya hiyo ndo tumekuja hapa na uongozi wote wa LAPSSET na shirika zingine ambaye wanashirikiana na LAPSSET. Na nafikiri wageni mumesikia vile wakazi wa Bodhai wamesema, na sisi kama viongozi ambao tumekuja hapa, ambaye ishasemwa pia wasiwasi ambaye watu wa Bodhai wako naye, sisi ile kitu tunaomba hii kazi ifanywe kwa uhaki, hatuombi zaidi. Hii barabara ambaye itapita hapa ni barabara ambaye mtatuachia na itakuwa kwa manufaa kwetu. Na kusema ukweli, hii barabara ya LAPSSET sisi ndo tuliomba ipite hapa. Ilikuwa nia na ndoto ya baba yetu marhum Mohamed Haji. Hii barabara ni muhimu. Nilipochaguliwa kama seneta wa Garissa tarehe 13 April ndo niliapishwa Senate. Pia nawashukuru watu wa Bodhai pia hao walinichagua. Hiyo tarehe 13 baada ya kuapishwa, na nafikiri niko na mashahidi hapa, iko Mama Safia, DG yako hapa na viongozi wengine, hata Mahmud Adon tulienda na wao State House saa 8 hiyo baada ya kuapishwa. Na tulipoenda State House kukutana na rais, ombi yetu ya kwanza kama watu ya Garissa ni hii kazi ya LAPSSET ianze haraka iwezekanavyo. Siku hiyo tarehe 13 tulimuomba rais harakishe hii kazi ya LAPSSET, na nadhani ilikuwa tarehe 19 April, baada ya wiki moja karandasi ya LAPSSET ilipeanwa kwa ile kampuni ya Chinese. Kwa hivyo sisi tuna nia na pia tunajua ya kwamba kazi hii ni muhimu si kwetu peke yake, ni muhimu pia kwa rais wa jamhuri wa nchi hii, kwa ajili yeye aliharakisha na anajua kwa itakuwa kwa umuhimu ya sisi watu wa hapa, na aliharakisha, na nadhani kwa roho yake anataka hii kazi ishe kabla yeye atoke ofisi. Na kwa hiyo tunamshukuru sana rais wa Jamhuri ya Kenya, na tunataka kuwaomba kama wasimamizi ya hii kazi Msitufanye turudi kwa rais kumwambia ya kwamba tunamuomba tena hii barabara ipitishwe ile mahali ilikuwa inatakana kupitishwa mara ya kwanza. Hatutaki kurudi tena kwa rais. Sisi tunajua ametupatia kazi. Sisi wenye tuko hapa on the ground, wacha tufanye hii kazi. Kwa hiyo machache nasema asante sana, tumewashukuru vile mmetukaribisha. Mwenyezi Mungu awabariki na atubariki sisi sote, na inshallah tutazidi kuonana, barabara tutatengeza, watu wa Bodhai watafaidika inshallah. Asanteni sana.